Hello my good people, hii ni Leza TV. Kama kawaida, vita kati ya Diamond na Willy Paul vinachukua direction tofauti baada ya Diamond kutuahidi ya kuwa atatoa statement ya kile ambacho kimetokea ama atatoa taarifa kwa vyombo vya habari kwa kile ambacho kimetokea pale Raha City Festival ambayo ilikuwa inafanyika maeneo ya Carnival Nairobi. Sasa Diamond ameamua kutujibu kihivi kama unavyoona kupitia video hii hapa kwenye skrini ya kwako, ni kwamba Diamond yuko studio sasa hivi na Fally Ipupa pamoja na Simi wakiwa maeneo ya Paris, Ufaransa. Yaani tulipobaki hapa tunapiga kelele, Diamond alifly kutoka maeneo ya Nairobi, Kenya na kuelekea Paris, Ufaransa ili kwenda kuingia studio na Fally Ipupa pamoja na Simi. Je, una nini cha kumwambia Willy Paul? Ataweza kweli? Hivi vita naona vinakuwa vigumu zaidi. Diamond alituambia atatoa statement na kutuambia kilichofanyika, lakini badala yake ameachia ngoma ambayo inaitwa Holiday, na sasa ametuachia pia video hii kupitia Instagram yake ambayo inamuonyesha akiwa studio pamoja na wasanii hawa wakubwa wa Afrika, Fally Ipupa pamoja na Simi. Na hii inaonyesha ni kiasi gani ana nguvu. Utakumbuka ya kuwa baadhi ya watu wamekosoa sana upande wote, walikosoa Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikifanya Kenya, kukataa kuperform baada ya mashabiki wa Kenya kutoa pesa zao ili waweze kuona performance yake. Lakini ukatokea ugomvi na ubishi katikati yake yeye na msanii wa Kenya Willy Paul, Willy Pozee, ambaye pia naye anajiita ni giant wa East Africa ama ni msanii mkubwa hapa East Africa. Je, una nini cha kusema? Je, kati ya Willy Paul na Diamond Platnumz ni nani ana ukubwa? Ni nani tunastahili kumuita msanii mkubwa ama nyota wa East Africa? Niambie kupitia comment section. Baadhi ya watu wamezungumza wakiwemo wa Kenya, wa Tanzania, tumeona kina Mwijaku, Baba Levo na watu wengine maarufu wakiwemo pia watu kama Master J wameweza kusema ya kuwa mziki wa Tanzania uko juu ya ule wa Kenya. We una maoni gani kupitia comment section? Mkenya mwenzangu, we una maoni gani? Una nini cha kuambia Watanzania? Lakini pia imefurahisha kwa sababu waziri wa madini ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho, yeye amesema ya kuwa siku zote atasimama upande wa bendera ya 254, yaani bendera ya Kenya na kuitetea nchi yake, maana inapokuja vita kati ya Mkenya na mtu yoyote yule atasimama kwanza na Mkenya. Na utakumbuka ya kuwa yes, Ali Hassan Joho ana urafiki wa karibu na wasanii wengi wa Tanzania wakiwemo Alikiba, Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, lakini kwa hili amesema ya kuwa uzalendo kwanza, na amesimama na msanii Willy Paul. Akasema endapo chochote kitamtokea Willy Paul kutokana na hiki ambacho kimefanyika juzi, yeye atasimama upande wa Willy Paul na kumtetea. Kwa hivyo wewe una maoni gani? Unamtetea nani kati ya Willy Paul pamoja na Diamond? Niambie kupitia comment section. Lakini unaona ukubwa wa Diamond mahali ambapo umefikia baada ya vurugu zote hizi, yeye aliruka zake na kwenda kufanya ngoma na msanii Fally Ipupa, na hii haitakuwa ngoma ya kwanza wanafanya pamoja, maana kuna Inama ambayo wamefanya pamoja, lakini kuna ile ngoma pia ya Mr Flavour ambaye aliwashirikisha wote wawili, Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa. Niambie maoni yako kupitia comment section, mtu wangu wa nguvu, lakini hakikisha umetufollow hapa Leza TV. Pia tunapatikana YouTube kama Leza TV, sahani ya jamii. Nime sign out kwa sasa, nikija na kuja na mastori kibao.